Habari, tunaendelea na somo letu la Kiswahili na mada yetu kuu ni matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Na kipindi cha kwanza kabisa tuliangalia nini maana ya utumizi wa lugha, lakini pia tukaangalia mambo matano ambayo mtumiaji yeyote wa lugha anapaswa yazingatie ili aweze kutumia lugha kutokana na muktadha ambayo huyo mtu yupo. Lakini pia kipindi cha pili tukaanza kuangalia sasa mada yetu ndogo ambayo ilikuwa ni rejista. Tukaangalia nini maana ya rejista, aina za rejista na dhima za rejista. Sasa kipindi hiki tutajifunza mada yetu ndogo ambayo misimu au simo. Tunaposema misimu au simo ni maneno yasiyo sanifu yanayozushwa na kikundi fulani cha watu wenye utamaduni mmoja ili kueleza uhusiano wao katika jamii. Kwa hiyo tunaposema misimu, maana yake ni kwamba haya ni maneno ambayo si rasmi yanayozushwa tu na kikundi fulani cha watu, na kikundi hicho cha watu ambao wanazusha haya maneno sasa wanakuwa na utamaduni mmoja na nia au lengo au makusudio ya kuzusha haya maneno ili kueleza uhusiano wao uliokuwepo katika jamii. Labda hawa watu ni vijana au labda hawa watu ni wafanyakazi, hawa watu labda ni wanafunzi, hawa watu ni wakulima au wanafanya kazi fulani sehemu fulani. Kwa hiyo sasa tunaposema sasa wanapokuwa eneo lao la kazi au maeneo yao ambapo wanafanya shughuli zao za kila siku, kuna baadhi ya maneno ambayo wanaweza wakayazusha, na kikawaida haya maneno yanakuwa si rasmi, hayajasanifiwa, yanakuwa ni maneno mapya. Kwa hiyo wao wanaweza kaamua wakatunga hayo maneno au wakaibua hayo maneno. Hiyo ni maana ya kwanza. Au pia tunaposema misimu ni maneno yanayozushwa na kikundi fulani cha watu na baadaye hutoweka, na maneno yanayodumu kwa muda mrefu huweza kusanifiwa na kuwa msamiati wa lugha. Sasa kwenye hii maana ya pili kuna kitu kingine kipya ambacho pia tumejifunza pia kuhusiana na swala zima la misimu au simu. Anasema kwamba ni maneno yanayozushwa na kikundi fulani cha watu. Kwa kama tulivyoangalia kwenye maana ile ya kwanza kwamba haya maneno yanazushwa tu na kikundi fulani cha watu ambao wana utamaduni mmoja. Sasa hayo maneno sasa yanazushwa, lakini baada ya muda fulani yanatoweka. Hayo maneno ukishapita muda fulani sasa yanatoweka kabisa, inawezekana yasiendelee kutumika tena. Lakini pia yale maneno ambayo yanadumu, yanaendelea kutumika kwa muda mrefu, yanaweza yakasanifiwa yakawa msamiati wa lugha husika. Kwa mfano kwenye Kiswahili tuna maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanatumika kipindi fulani, lakini sasa baada ya muda fulani haya maneno yametoweka. Mfano tu tunapozungumza siku hizi ni vigumu sana kukuta vijana au watu wanatumia neno shori. Yaani shori ndikuta ni vigumu sana kutumia maneno kama hayo. Au maneno mengine, kwa mfano ukisema kwamba kabwela, ni mara chache sana kutumika kukuta watu wanatumia maneno kama hayo. Lakini pia neno kama nang'atuka, haya ni mifano ya maneno ambayo yanahusiana katika swala zima la nini, la misimu kama tulivyosema. Kwa hiyo wanaweza kazusha tu watu, lakini inawezekana yakadumu au inawezekana tu muda mfupi tu yakatoweka, lakini kuna mengine yanaweza kadumu kwa muda mrefu mpaka ikafika hatua yakafanyaje, yakasanifiwa ikawa msamiati rasmi wa lugha husika ambayo ni Kiswahili au mfano wa lugha zingine. Sasa baada ya kuangalia nini maana ya rejista sasa, ama kumrazi, baada ya kuangalia nini maana ya misimu, tunaangalia sasa chanzo cha misimu. Hivi mpaka misimu iibuliwe na kikundi fulani cha watu, kunakuwa na vitu gani ambao inakuwa chanzo cha wao kutunga hiyo misimu au kuibua hiyo misimu? Sasa hapa tutazungumza hoja mbili. Sababu chanzo cha kwanza ni mabadiliko ya kihistoria. Chanzo cha kwanza ni mabadiliko ya kihistoria. Na katika hii mabadiliko ya kihistoria hapa tutazungumzia kwamba kwa mfano ilivyo Tanzania tumekuwa tukipitia nyakati tofauti tofauti.
Kwanza sisi tulikuwa ni Tanganyika, lakini tulipopata uhuru baadaye ikafika hatua ambayo tulikuwa hatukutawaliwa, lakini baadaye wakaja wakoloni wakatutawala. Tukatawaliwa mpaka ilipofika mwaka 1961 tukapata uhuru. Baada ya kupata uhuru sasa, baada ya mwaka mmoja baadaye visiwani Zanzibar wakapata uhuru na wao. Ilipofika tena miaka kadhaa wakaungana, tukapata nchi ambayo ni Tanzania. Lakini tumeenda tukawa na mfumo wa chama kimoja. Lakini baada ya kuwa na mfumo wa chama kimoja, kwanza ya miaka 70 80 kule mwishoni ikiwepo anguko kubwa la kiuchumi. Ulipotoka hapo mfumo wa chama kimoja ukatoweka, ukaja mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Lakini mpaka uchaguzi wa mwaka 1995 ukaanza mfumo wa vyama vingi mpaka tunafika leo hapa tulipofika. Lengo la kutoa hii historia fupi, kila kipindi kulikuwepo na maneno ambayo yalikuwa yanatumika. Kwa mfano ukiangalia kipindi cha mfumo wa vyama vingi, tukapata maneno, kwa mfano akaibuka maneno wakereketwa, wanachama na vyama vingine vingi vya kisiasa tunaweza tukavipata. Lakini hata ukienda kwa mfumo wa Azimio la Arusha kuna maneno pia ambayo yalikuwepo. Kipindi ambacho Nyerere anatoka madarakani tukapata maneno kama vile nang'atuka na mfano maneno mengine. Lakini haya maneno inawezekana mpaka leo yasiwapo, inawezekana nini hayatumiki. Lakini kuna mengine ambayo yashasanifiwa na ukienda kwenye kamusi ya lugha ya Kiswahili unayakuta. Kwa hiyo sasa kutokana na jamii kupitia kwenye nyakati tofauti tofauti za kihistoria, sasa utakuta kutokana na shughuli fulani au tukio fulani linalofanyika kwa wakati huo, basi kuna misimu ambayo inaweza ikaibuliwa na kikundi fulani cha watu au na jamii. Hiyo ndo maana tunaposema kwamba chanzo chake ni nini? Mabadiliko ya kihistoria. Kwa hiyo kama tutatoka mfumo fulani tunaenda kwenye mfumo mwingine, maana yake kuna baadhi ya vitu vitabadilika. Hapa nimeeleza kiufupi sana, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwepo. Lakini unachopaswa kukifanya, hebu jitahidi tu kutafuta mifano sasa ambayo ipo kutokana na hizi nyakati tofauti tofauti. Mimi nimejaribu kuitoa tu hiyo michache kama mwongozo tu, wewe unaweza sasa kufanya tafiti na kuiona hiyo mifano ambayo ilikuwepo kutokana na muda tofauti tofauti. Hata ukija kwa awamu za marais, ukija awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, mpaka hii tuliokuwa nayo ya tano. Kila kipindi utakuta kuna misimu ilikuwa inaibuka. Ukiona sasa hizi utakuta wanasema kazi iendelee. Kwa hiyo inawezekana ukawa msamiati upo, lakini aliyepita pia hayati John Pombe Joseph Magufuli, unakuta moja kwa moja na ulikuwa hapa kazi tu, majipu. Hiyo ni mifano tofauti tofauti ya nini? Ya misimu. Lakini unakata siku hizi ni vigumu sana kukuta mtu anatumia neno wametumbuliwa, yule ni jipu anabidi atumbuliwe. Kwa sababu gani? Lile neno limetumika lakini tayari lishafanyaje? Lishatoweka. Kwa hiyo hii ni baadhi tu ya mifano. Lakini pia chanzo kingine cha misimu ni kuwepo kwa hali ya utani miongoni mwa watu. Kama watu wanakuwa na hali ya kutaniana, basi hapa lazima watakuwa nini? Lazima misimu itaibuka. Kwa sababu gani? Watu wanatumia utani kwa ajili ya kukebehi au kwa ajili ya kubeza au kukebehi au kudhihaki au kudhihaki au dharura au kusifia na kadhalika. Kwa hiyo watu inawezekana wakataka kumsifia mtu. Kama wanataka kumsifia mtu, basi wakaeleza sifa za ziada. Kama hizo sifa ataeleza sifa za ziada, sasa wanaweza kupata neno kutokana na wao kutaka kusifia zaidi. Lakini kuna wengine wanataka wakosoe. Inawezekana pale wanapotaka kukosoa sasa wakatengeneza msimu, ila tu kwa nia ya wao kufanyaje? Kukosoa. Lakini kama wanataka kumbeza mtu, wanaweza katafuta msimu, neno wakaliita, wakamuita huyo mtu kwa ajili ya nini? Ya kubeza. Kwa hiyo hali ya utani nayo ni chanzo kingine kikubwa zaidi cha nini? Cha kutokea kwa misimu. Kwa hiyo hivi ni vyanzo viwili vya misimu, na ukiangalia misimu mingi sana ambayo tuko nayo katika lugha ya Kiswahili imetokana na sababu hizi mbili, au imetokana na hivi vyanzo viwili. Sasa baada ya kuangalia chanzo cha misimu, tunakuja kuangalia sababu za misimu. Hivi kwa nini? Kwa nini kikundi fulani cha watu wanakaa na wakaibua msimu fulani? Kuna kuwepo na sababu zao ambazo mpaka wao wanafika hatua ya kufanyaje, ya kuibua msimu fulani au neno fulani. Sababu ya kwanza Sababu ya kwanza ni kutaka kuficha siri. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo kikundi fulani cha watu wanataka waelewane wao tu, na wale ambao hawahusiki wanataka wasifanyaje, wasielewe kitu ambacho kinaendelea miongoni mwa hicho kikundi cha watu, labda ni vijana au ni wanawake au ni mabinti au kikundi fulani cha wanafunzi au wanajeshi. Kwa wao wanaweza kaamua kusema sasa tutumie neno fulani au kuna neno fulani likatumika, wenyewe wakiwa wanafanyaje, wanaelewana. Na mfano katika hii kuficha siri, nakumbuka mfano tukiwa shuleni, kama yule kuna mwalimu ambaye anaona mwalimu mnoko, mnaweza mkaamua mkamuita jina fulani. Hata mnaweza mkaamua mkamuita bwana ni mnaweza mkasema kwamba mwalimu mzuri, lakini mkimaanisha mwalimu mzuri anakuja, kumbe mkimaanisha kwamba yeye ni mwalimu mnoko. Kwa hiyo hapa mnaweza mkatengeneza msimu, maana yake ili mradi tu kuficha siri, wasijue wale ambao hawahusiki. Lakini hata eneo la kazi, kama bosi, mnaweza mkaamua mkamuita jina lolote. Kama mwenyewe bosi kana kafika kalisikia hilo neno ila asielewe, lakini miongoni mwa wafanyakazi wenyewe mkawa mnafanyaje, mnaelewana, au wanafunzi mkawa mnafanyaje, mnaelewana kutokana na huo msimu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili kwamba hufanya mambo mazito yaonekane ni ya kawaida. Kwa kuna mambo mengine ni mazito, lakini tunapotumia misimu inaonekana ya kawaida kabisa. Kwa mfano unaweza ukaibua msimu, au wengine walikuwa wanatumia mfano huu, tunasoma lama, lakini huu ni mfano. Kuna msimu ambao uliibuka kipindi fulani hivi, wakawa wanasema kwamba mwanaume mashine. Maanake sasa ukakuta ikawa inatumika kwa kiasi kikubwa sana. Ikawa inatumika kiasi kikubwa. Sasa mwanaume mashine, maana yake walivyotumia hili neno mashine wamepunguza sana lile jambo, limeonekana la kawaida. Na ndio maana hata wewe au mimi naweza nikasimama sehemu yoyote au baadhi ya maeneo mengi nikatumia hili neno na likaonekana neno la kawaida tu, lakini ingekuwa bila kupunguza ukali, hili neno ni vigumu sana kulizungumza mbele ya watu, ukataje chenyewe kile kitu ambacho kimefanyaje, kimekusudiwa. Lakini utumizi wa neno hili sasa, huu ni msimu, hili neno lilishaibuliwa na watu fulani, kikundi fulani cha watu au na mtu fulani. Nia yake sasa utakuta lile jambo ambalo ni gumu likalifanya lionekane la kawaida, na mpaka ikafika hatua ni kikawa kitu cha kawaida tu mtu mbele ya watu akatumia hilo neno, lakini lile neno ni gumu sana kulitaja kwa kile kitu ambacho kimekusudiwa. Kwa huo ni mfano tu katika nini, kwenye miongoni mwa sababu ambazo hii misimu inaibuka. Lakini jambo lingine, kudhani ndiyo kujua lugha. Sasa hususan vijana wanapotumia maneno kama haya, kama huu mfano ambao nishautaja, wanadhani kwamba ukitumia misimu basi wewe ni mahiri katika lugha, wewe unaijua lugha ya Kiswahili, basi lazima itakulazimu utumie maneno kama haya, huku ukiamini kwamba huo ni ujuzi katika lugha. Kwa hiyo kitendo kile cha wao kutaka waonekane kwamba wanaijua lugha na wakatumia misimu inakuwa sababu mojawapo ya nini, ya kuibuka kwa misimu. Baada ya kuangalia hizi sababu tatu, tutakuja moja kwa moja kwenye njia zinazotumika kuunda misimu. Kuna njia nyingi sana ambazo zinatumika kuunda misimu. Njia zipi? Njia ya kwanza, tutaenda kwa haraka haraka kidogo. Njia ya kwanza ni kuiga sauti au tanakali sauti. Mfano, nimetoa mfano kusema mataputapu. Mataputapu, kusema mataputapu ni aina fulani ya pombe ambayo ukiangalia tu kuna asili fulani. Kwa hiyo imeangalia jinsi inavyoonekana, sasa ikaigwa ile sauti yake na ikapatikana neno mataputapu. Lakini pia kuna malapa. Kuangalia tu kitu chenyewe kilivyo na wakaita nini? Wakaita malapa. Kwa hiyo hii ni baadhi tu ya mifano ambayo inajaribu kuiga sauti, tanakali sauti ya hicho kitu. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili ni kubadili maana ya msingi ya neno. Mfano, ukiangalia sisi tunafahamu mfano ambao nimetoa mashine, mashine kwa maana ya msingi yake kwamba ni kitu chochote kile kinachofanyaje, kinachorahisisha kazi. Ni kitu chochote ambacho kinafanyaje, kinarahisisha kazi. Lakini watu wakabadili kwenye ile maana yake ya msingi na wakapeleka kwenye maana nyingine. Au mfano tunaposema tu chura, tunafahamu moja kwa moja chura ni tunaposema chura watu wengi wanamfahamu, lakini sasa wanapotumia chura kumaanisha, wakimaanisha kwamba mwanamke mwenye makalio makubwa, maana yake wamebadili maana yake ya msingi. Maana yake kubadili kwa maana ya msingi sasa ni njia mojawapo ambayo watu wanaitumia au kikundi fulani wanatumia ili kuunda au kuibua Huo msamiati ambao ni msimu. Lakini njia nyingine ni njia ya kutumia sitiari. Tunaposema sitiari ni njia ya kutumia sitiari. Njia ya sitiari ni unafanya ulinganishi, unalinganisha kitu pasi na kutumia nini? Kiunganishi. Kwa hiyo kitendo kile cha watu kulinganisha baina ya umbile fulani au kitu fulani na kitu kingine, au mtu fulani na mtu mwingine, au tabia fulani na mtu na hii tabia fulani na mtu. Wakitaka kulinganisha hivi vitu sasa, ndio kwa kiasi kikubwa tunapata nini? Tunapata misimu mingi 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 sana. Kwa hiyo ni njia nyingine. Lakini njia ya nne ni kutoa maneno kutoka kwenye lugha ya kigeni. Lugha za kigeni. Kuna misimu mingi sana ambayo tumeipata, ambayo hiyo misimu tumekopa kutokana na ule msamiati unatokana na lugha ya Kiingereza au unatokana na lugha nyingine yoyote ile ya kigeni. Sasa tukaichukua na tukapeleka kwenye Kiswahili. Kwa mfano tukisema hata mtu nakumind sana we, mind. Ukiona angalia neno yenyewe mind, hili ni neno la nini? La Kiingereza. Lakini hapa nimetoa mfano, ukisema mfano fegi, naomba fegi. Fegi ukimaanisha nini? Sigara. Kwa hiyo fegi ni ambao wanamaanisha imetokana na neno la Kiingereza. Lakini pia huo ni mfano tu. Lakini njia nyingine, njia ya kufupisha, ndio wanasema amedisco, maana yake discontinue. Wanatumia hili linatumika sana wale ambao wako ngazi ya juu ya elimu au vyuoni tu, wakimaanisha discontinue. Kwa wanatumia neno disco disco. Lakini kuna zile tahasusi ambazo zinatumika hususan wale wanafunzi ambao wanaenda kidato cha 5 na 6, kuna HKL. Kwa wanafupisha HKL, utakuta wanapata hatusomi kufaulu lazima. Maana yake hiyo ni miongoni mwa misimu ambayo vikundi mbalimbali au jamii mbalimbali imekuwa wakifanyaje, wakiibua. Baada ya kuangalia hizo njia zinazotumika kuunda misimu, tutaangalia sasa, je, hivi kuna hii misimu ina sifa gani? Sifa za misimu. Sifa ya kwanza, huzuka na kutoweka. Kama tulivyoangalia kwenye maana kwamba miongoni mwa sifa ya misimu ni kwamba inaweza ikaibuka tu na ikatoweka. Ndio maana kama ule mfano ambao niliutoa, majipu, kutumbua majipu, mpaka leo utakuta hilo neno halitumiki tena tayari. Neno kwa mfano nang'atuka, ni gumu sana kukuta mtu analitumia mpaka leo. Kwa hiyo maana yake nafanyaje? Sifa mojawapo ya misimu inaweza ikaibuka tu na ikatoweka moja kwa moja na isiendelee kutumiwa tena na hao vijana au hicho kikundi cha watu. Lakini sifa nyingine ni lugha isiyo sanifu. Kwanza, lugha si sanifu, yale maneno ambayo yanazungumzwa yanaibuliwa na watu wao tu kutokana na utashi wao, inawezekana kwa ajili tu ya kutaka kueleza, kuonyesha uhusiano wao au kuonyesha msimamo wao. Sasa ile lengo la wao kufanya vile sasa inafanya sasa sifa ya misimu iwe nini? Isiwe lugha sanifu, kwa sababu maneno mengi ambayo yanatokana na misimu yanakuwa si sanifu, yanakuwa bado hayajasanifiwa na mamlaka husika ambayo inahusika katika swala zima la kusanifisha msamiati. Pia sifa nyingine ni lugha ya mafumbo. Ndio pale pale mtu anapokaa anasema, tunaposema mafumbo nadhani tunakuwa tunaelewana kwamba unaeleza kitu lakini kwa namna ambayo watu watashindwa kufanyaje, wanashindwa kukuelewa. Ndio kama kule tulivyoona miongoni mwa sababu wale ambao wanataka kuficha siri sasa wanatumia misimu. Sasa kama wanaficha, maana yake sasa hiyo inakuwa lugha ya mafimbo, inakuwa lugha ambayo imekuwa imefumba. Kwa mfano mtu mwingine akasema kwamba labda mko ofisini, mnafanya kazi ofisini, lakini hapo ofisini bosi kila siku anatoa onyo, anatoa onyo, anatoa onyo. Wafanyakazi sasa kutokana na ile hali mkazoea kusema wengine hata wakifika kazini ndio wanakuta wanaulizana, hivi leo kuna nyoo? Unaweza kaamua kata nyoo, wakimaanisha nini? Onyo. Kwa hiyo maana yake hapa sasa inakuwa nini? Inakuwa ni lugha ya mafumbo. Kwa sababu gani? Wale ambao hawahusiki hawawezi wakaelewa huo msimu. Sifa nyingine hapa, ina chumvi nyingi. Watu wanatia sana chumvi. Wanatia sana chumvi. Ukiangalia maneno mengi sana ambayo yapo au mifano mingi hii ambayo tunaizungumzia, utakuta watu wanatia chumvi sana kiasi kwamba ni tofauti na uhalisia wake wa hicho kitu. Na sifa nyingine pia, hupendwa sana na watu. Misimu inapendwa sana na watu, hususan vijana. Vijana kwa kiasi kikubwa sana huwa wanapendelea kuitumia hii misimu. Msimu ukishaibuliwa tu basi lazima tu utaendelea kutumiwa kwa kiasi kikubwa, na watu huwa wanapenda sana kuutumia huo msimu. Baada ya hapo sasa tunakuja kwenye aina za misimu. Kuna aina tatu za misimu, ambao kuna misimu ya pekee, misimu ya kitarafa Na misimu zagao. Tunaposema misimu ya pekee, hii ni aina ya misimu ambayo inatumika na kikundi fulani tu cha watu. Aidha wanaweza wakawa mfano kama vile wanafunzi, wanawezekana wakawa wafanyakazi tu ofisini, au wanawezekana wakawa wafanyakazi tu mgodini. Kwa hiyo ni kikundi cha watu, na haya maneno mara nyingi yanatumiwa tu na wao wenyewe kwenye kikundi kile kile. Kama shuleni basi ni shuleni, hata ukitoka nje ya shule tunawezekana msimu huu watu wasifanyaje, wasijue. Hiyo ndio tunaita misimu ya pekee. Lakini pia aina ya pili ya misimu ni misimu ya kitarafa. Sasa hii ile kama ilikuwa inaeleweka tu kipindi fulani, hapa hata watumiaji wale wanakuwa ni wengi. Kwa mfano labda ukanda fulani, kama labda ukanda wa kusini, ukanda wa ziwa, huwa huo msimu unafanyaje, unatumika. Kwa hiyo ukishasema hilo neno tu, basi kanda yote ya ziwa wanaweza wakawa wanafanyaje, wanafahamu na wanaelewa. Au ukanda wa kusini ikawa wanafanyaje, wanaelewa huo msimu. Maana kama mikoa mitatu, miwili, minne, inawezekana wakawa wanaelewa. Sasa hiyo ndio tunaita misimu ya kitarafa. Wanaelewa sasa au wanajua maana yake, sasa wanakuwa kidogo ni wengi ukilinganisha na misimu ya pekee ambayo ni kikundi tu fulani cha watu ambayo huwa wanaelewana. Na aina ya mwisho ni misimu zagao. Misimu zagao sasa hii inakuwa inajulikana nchi nzima na wakati mwingine inavuka mpaka mipaka ya nchi. Kama Tanzania inawezekana kama imetumika, inawezekana kama inatumika Tanzania mzima, lakini kutoka Tanzania mzima mpaka nchi jirani kama vile Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Msumbiji, Zambia na nchi zingine, ikawa na wao wanafanyaje, wanatumia. Kwa hiyo hiyo tunaita misimu zagao. Kwa mfano kwa awamu ya sita ya uongozi wa awamu ya sita hapa Tanzania, utakuta kuna maneno ambayo yalikuwa yanatumika sana hapa kazi tu, majibu yale mpaka yakaenda mbali, mpaka vyombo vya habari vya nchi jirani wakaanza kufanyaje, kutumia. Kwa hiyo ilikuwa inatumika hapa mpaka ikafika. Kwa hiyo hiyo ni mifano ya misimu zagao. Kwa hiyo kinachofuata katika mada yetu ndogo ni matumizi ya misimu. Hivi je, hii misimu ina matumizi gani katika lugha? Kwa hiyo tunaanza kitu cha kwanza, kukuza lugha. Tunafahamu kwamba misimu, kama ukirejelea miongoni mwa maana ya misimu, tusema kwamba haya ni maneno yanayozushwa na kikundi fulani cha watu. Kwa yale maneno ambayo kwa hiyo inakuta kwa muda mfupi yanatoweka. Kuna baadhi ya maneno yanaweza yakaibuliwa, yanaweza kutumika kwa muda mfupi na yakatoweka, lakini kuna yale ambayo yanadumu kwa muda mrefu. Sasa kama yanadumu kwa muda mrefu, yanaweza kasanifiwa na kawa msamiati wa lugha. Kwa sasa kitendo hicho sasa, kama hayo maneno yatasanifiwa yakawa msamiati wa lugha, utajua moja kwa moja ni nini? Basi itakuwa matumizi ya misimu sasa ni kukuza lugha. Mfano kipindi cha Azimio la Arusha tuna maneno mengi sana ambayo tunayapata ambayo yalisanifiwa kama vile kabwela, unyang'anyi, ujamaa na kujitegemea na mfano na mifano mingineyo ambayo ni mingi tu ambayo ipo. Kwa hiyo matumizi ya kwanza misimu ni kupamba, ni kukuza lugha. Na kingine ni kupamba lugha. Tunafahamu kwamba watu wanajisikia vizuri sana, wanafurahi pindi wanapotumia hii misimu. Kwa hiyo misimu inakuwa inapamba lugha, lugha inaonekana ni mzuri na watu huwa wanapenda sana kutumia hii misimu. Kwa hiyo hayo ni matumizi mengine. Lakini matumizi mengine ni kurahisisha mawasiliano. Misimu pia inarahisisha mawasiliano. Kivipi inarahisisha mawasiliano? Pale ambapo sasa watu walipobidi wazungumze kwa vitu vingi zaidi, lakini wakajaribu kufanyaje? Kufupisha. Lakini si kufupisha tu, kupitia misimu watu wanawasiliana. Mfano, labda tunatumia neno tu kama ile mfano ambao nimeutoa. Inawezekana mko ofisini ukasema ikaibuka neno ambalo ni nyoo, wakimaanisha onyo. Au bosi akishafika tu wakati anakuja sasa, akimwona mfanyakazi mmoja anasema jamani, dume anakuja. Kwa hiyo anaweza kama anatumia dume kumaanisha nini? Wakimaanisha bosi wa hiyo sehemu ya kazi. Sasa atakapokuja, atakaposema mtu mmoja akasema jamani bosi anakuja, atasema dume anakuja, watu wote kila mmoja atabaki pale kama anafanya nini? Anafanya kazi. Lakini sasa utakuta pale badala ya kusema bosi jamani nimemwona anakuja, akasema tu dume, kila mmoja akakaa sehemu yake na kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hapo sasa tunasema moja kwa moja nini? Misimu inarahisisha mawasiliano. Lakini kingine ni kuficha siri.
Kama ile ile mifano ambayo nimeisema kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo yanatumika lakini yanatumika kuficha siri ili wale ambao hawahusiki wasielewe. Kama kuna maneno ambayo wanafunzi wanatumia kama ni misimu, wanaficha, walimu inawezekana wasifanyaje, wasijue, ili wale wasiohusika wasiweze kufahamu. Lakini kingine ni kuhifadhi historia ya jamii. Mfano, kipindi cha Azimio la Arusha kuna maneno mengi sana au kuna misimu mingi sana ambayo ilifanyaje, iliibuliwa. Kwa hiyo tunapotamka maneno fulani, kwa mfano tukitaja Kabwela, Azimio la Arusha au kujitegemea, ujamaa, tunaona moja kwa moja tunafahamu basi hayo maneno yalitumika zaidi kwa kipindi cha Azimio la Arusha. Hali kadhalika pale ambapo tulianguka kiuchumi, lakini ule mfumo wa vyama vingi pale ulipoanzishwa mfumo wa vyama vingi, tunaona maneno mengi sana. Au tu ukiangalia kipindi kile wakati Rais Mwinyi anaingia madarakani, kuna maneno mengi sana, wakawa mzee wa ruksa, ruksa, ruksa. Kwa hiyo ni miongoni mwa misimu ambayo ilikuwa inatumika kipindi tofauti tofauti au nyakati tofauti tofauti, na tunapotumia tunafahamu moja kwa moja misimu hii ilikuwa inatumika kipindi fulani. Kwa hiyo inatumika kuhifadhi nini? Historia ya jamii. Lakini kingine, kuburudisha. Watu wengi wanatumia misimu kwa lengo tu la kuburudika, la kuburudisha wale wasikilizaji wao au kile kikundi na vitu kama hivyo. Lakini ya mwisho, kuunganisha watu na makundi mbalimbali. Kwa hiyo misimu pia inaweza ikawa inatuunganisha na watu mbalimbali. Tunaposema hapa kazi tu, maana ile ikawa inaunganisha watu wa sehemu tofauti tofauti ili waweze kufanyaje, kujiunga au kuunganisha kama nyenzo ya wao kufanya nini, jinsi ya kuwasiliana. Kwa hiyo hayo ni matumizi ya misimu. Kwa hiyo kuna zoezi hapa, huo ndio mwisho wa kipindi chetu, lakini kuna zoezi sasa. Je, uona tulivyoangalia angalia hapa, taja athari walau tatu za kutumia misimu katika jamii. Kwa hiyo zoezi letu tutakutaka waweze athari tatu za kutumia misimu katika jamii.